Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kuendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku ameingia tena kwenye mzozo na mashabiki baada ya Hassan Mwakinyo kutoa kauli ya mwisho ambayo ilionyesha ni jinsi gani pambano lao lilikwama, lile ambalo watu wengi tulitamani kuona wakali hawa wawili wakizichapa. Sasa baada ya Hassan Mwakinyo kupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akawa ameulizwa swali kwa nini pambano la Twaha Kassim Kiduku dhidi yake liliweza kuota mbawa, na sababu kubwa ambayo alitaja Hassan Mwakinyo alisema uongozi wa Twaha Kassim Kiduku haukuwa na malengo kuelekea kwenye lile pambano kwa sababu alikuwa anajaribu kupewa mikakati ya kupanda ulingoni kwa kugombania gari, kitu ambacho kwa upande wake Hassan Mwakinyo alikikataa kata kata. Na hii ilikuja baada ya Hassan Mwakinyo kuulizwa kwa nini amekuwa rahisi sana na kukubali kucheza pambano dhidi ya msanii Harmonize na kwa nini alilipotezea lile pambano la Twaha Kassim Kiduku. Lakini pia kwenye majibu ya Hassan Mwakinyo akawa amejaribu kuzungumza na lugha ambayo iliweza kuwakwaza mashabiki wa Twaha Kassim Kiduku, wakaja juu, na ndipo ambapo mashabiki pia wa Hassan Mwakinyo wakawa wamewageuzia kibao mashabiki wa Twaha Kassim Kiduku. Mjadala ulikuwa mkubwa, mashabiki wanataka hili pambano lisipotezewe hata kidogo, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, wanatamani kuona uongozi wa Twaha Kassim Kiduku ukitoa jibu kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Hassan Mwakinyo. Mashabiki wamemtaka Twaha Kassim Kiduku aweze kuchukua hatua kwa sababu Hassan Mwakinyo amekuwa akitumia maneno wakati mwingine makali kwa ajili ya kumshusha na kumdharau, jambo ambalo mashabiki wameona kama Twaha Kassim Kiduku akilifumbia macho jambo hili litakuwa limewakwaza kwa 100%. Sasa baada ya maneno hayo ya kuumiza kwa mashabiki wa Twaha Kassim Kiduku aliyozungumza Hassan Mwakinyo, comment mbalimbali watu wakawa wanashuka wakimtaka Twaha Kassim Kiduku aweze kuchukua hatua. Alijitokeza Rashidi anasema hili jambo tumeshindwa kulivumilia kwa sababu Hassan Mwakinyo amekuwa akituzungumzia mara kwa mara, na hili ni kwambie tu Twaha Kassim Kiduku, ingilia kati, ikiwezekana kubali kusaini kupigana na huyu jamaa ili tuweze kumshikisha adabu au mshtaki kwa sababu ametumia lugha ambayo ametuchafua. Mimi binafsi nikiwa kama shabiki yako sijapenda kabisa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, na mimi naona huyu mtoto wa Tanga ili kumshikisha adabu tupande naye ulingoni. Haiwezekani akawa anaendelea kutuchafua kila kukicha namna hii. Boaz akajitokeza akasema hata mlalamike kiasi gani hamumwezi Hassan Mwakinyo kwa sababu Hassan Mwakinyo amewashinda kwa vitu vingi sana. Mkitaka kupigana na Hassan Mwakinyo acheni porojo zenu za kusema mshindanie gari. Watu wanataka pesa sasa hivi. Kama hamna pesa kaeni kimya na mkubali kwa yote ambayo mtakuwa mnaambiwa. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika. Mjadala wakaendelea kufunguka, akajitokeza shabiki huyu Sadiki inaonekana kutoka kule Morogoro, anasema mimi kwa upande wangu sijapenda kabisa anachokizungumza Hassan Mwakinyo kwa sababu huyu Twaha Kassim Kiduku ni bondia mwenzie, lakini pia unyonge wa Twaha Kassim Kiduku mimi bado haunifurahishi. Kwa nini asimchukulia hatua huyu jamaa? Kama mchezo wa masumbu unaruhusu hata lugha hizi chafu kuchafuana, basi hata yeye Twaha Kassim Kiduku amjibu kwa maneno mabaya, na kama ameshindwa kumjibu na sheria zipo, basi ampeleke hata mahakamani, kwa sababu huyu Hassan Mwakinyo amezidi kutufuatilia na mara kadhaa amekuwa akituchafua. Sisi tunaendelea kulifumbia macho jambo hili, kwa kweli haliwezekani. Kiduku, Chukua hatua. Hassan Rak anasema kama mnataka achukue hatua basi njoeni Masaki Gym pale tuweze kumaliza mchezo, kwa sababu kupanda ulingoni kwa pesa imeonekana imewashinda kabisa. Sasa mkitaka hilo, alishatoa jamaa ruhusa, mfate gym mcheze hata sparring ili sasa muweze kukata kiu yenu, la sivyo tutaendelea kuwagaragaza na rekodi kama hivyo ambavyo tunaenda kuchukua ubingwa wa WBO unakuwa wa kwetu kabisa. Okay, mjadala umekuwa mkubwa sana kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo. Nadhani hii sasa imekuwa vita mpya Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo imeanza kulipuka, na tukumbuke tu kwamba siku za nyuma Hassan Mwakinyo alisema kupigana na Twaha Kassim Kiduku angewahi wasaini mapema. Nadhani sasa baada ya kukamilika hili pambano tutaona tena uwezekano wa Twaha Kassim Kiduku kucheza na Hassan Mwakinyo, itatokea au haitatokea? Yes, lakini pia Hassan Mwakinyo kwa mwaka huu huenda pambano lake dhidi ya Harmonize likakamilika, lile pambano la Bonanza ambalo watapanda ulingoni kwa ajili ya kutoa elimu ya mambo ya saratani na pesa ikaenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni mchezo wa hisani ambao pia tumeweza kusikia kila mmoja akiwa na hali na morali ya kuweza kupanda ulingoni dhidi ya mwenzake. Yes, kwa hiki ambacho amekizungumza wadau, Hassan Mwakinyo aweze kuchukuliwa hatua kwa maneno ya kumchafua Twaha Kassim Kiduku, na Twaha Kassim Kiduku mashabiki zake wametaka afanye namna yoyote ili aweze kujibu mapigo kwa Hassan Mwakinyo. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, ku like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mwanafamilia wa Mbunji Media. Kila ambacho tutakuwa tunakiweka kwenye hili jukwaa unakuwa wa kwanza kukipata, na sisi tunakupenda, lakini pia tunategemea mchango wako wa maoni kwenye hili.
You cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku. Yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kwenda mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka piganie magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti.
Round one.
End of round one. Sauti mpaka itakauka.
Sasa pambano letu na round second akigonga pupu asema second out of the ring.
Okay. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. Round two.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.